Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Asante sana kwa kuendelea kunipea sapoti. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Hatua za Rais William Ruto kuamua kuungana na Gideon Moi, mtoto wa rais wa pili katika taifa letu la Kenya, ili kuunganisha bonde la Ufa chini yake, imeweza kuwafungua baadhi ya viongozi macho. Sasa hivi Moses Kuria, mtu mwenye wamekuwa wakikosana na Rigathi Gachagua kwa muda mrefu, anamuomba Rigathi Gachagua kwamba waungane pamoja ili eneo la Mlima Kenya lisungumze kwa sauti moja. Ila Moses Kuria akaweza kumwambia Rigathi Gachagua kabla hawajaweza kuungana na yeye aache kufanya kitu kimoja. Je, ni kitu gani hicho ambacho Moses Kuria ameweza kumtaka Rigathi Gachagua aachane nacho ndiposa waungane na kupeleka Mlima Kenya mbele? Kitu ambacho kimeweza kushangaza wengi, Mr. Moses Kuria amesema kwamba sasa hivi Rigathi Gachagua ndiye kingpin wa Mlima Kenya kwa sababu anasikilizwa na Wakenya wengi ambao wako eneo la Mount Kenya. For the first time Moses Kuria amekubali kwamba Gachagua anasikilizwa na watu wengi wa mlima kuliko yeye mwenyewe. Kwenye chapisho ambalo Moses Kuria ameweza kulichapisha kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo naona hapo, akaweza kusema hivi: "To my brother Rigathi Gachagua, I am an honest man. By now, you know that it is undeniable fact that majority of our Mount Kenya people listen to you. You are ahead of the rest of us. You are edging closer to be our undisputed kingpin in the mountain. In fact, just like Moi, Gideon, and William Ruto are working together, I might consider working with you very soon. I have only one humble request. Kindly refrain from insulting our leaders in general, our women leaders in particular, and all Mount Kenya women by extension. Doesn't really sound commensurate with your undisputed kingpin status? Kindly, sir, with profound respect." So huyu ni Moses Kuria ameweza kumwandikia Rigathi Gachagua waraka akimwambia kwamba Gachagua, sasa hivi penye imeweza kufika ni kudanganyana kwamba wewe sio kingpin wa Mlima Kenya. Itakuwa ninadanganya kwamba wewe si kingpin wa Mlima Kenya. Wewe ni kingpin kwa sababu unasikilizwa na wengi. Hata ameweza kumshinda Kindiki, ameweza kumshinda mtu ambaye anaitwa Moses Kuria, akina Kimani Ichung'wah hawawezi wakasikilizwa jinsi ambavyo Riggy G anasikilizwa. So akaweza kumwambia hivi, jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuamua kufanya kazi na Bwana Moi Gideon, na yeye anafikiria hivi karibuni waweza kufanya kazi pamoja ili mlima ikue inazungumza kwa sauti moja, isije ikawa kwamba eneo la Rift Valley wao wanaungana, eneo la Mlima Kenya wao wakitengana. Lakini akaweza kumwambia hivi, wachana kutusi akina mama. Kisha Mr. Moses Kuria akaweza kuweka kanda Rigathi Gachagua akiwashambulia Cecily Mbarire pamoja na Anne Waiguru, gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimefanya Riggy G kuweza kuwafokea hawa magavana wawili?
Na hawa watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili?
Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana na JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni uwerevu? Sasa huyu Karinda, huyu wa hapa Embu, ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe William Ruto, wacha kufikiria watu ya mlima ni fala. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu wewe unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga?
Kitu ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, kabla hatujaweza kusonga mbele, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ubonyeze kengele, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuweza kupromote, kukuza hichi kituo cha Kenyan Media ambacho kinakutaarifu na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Nina imani umeweza kusikiliza hiyo kanda. Ni ishara tosha Rigathi Gachagua alikuwa anawaambia Anne Waiguru na Cecily Mbarire ambao wamekuwa wakimshambulia waache kutumiwa na Rais William Ruto kugawanyana eneo la Mlima Kenya, na badala yake wakuje chini ya Gachagua waunganishe mlima. Gachagua ameweza kuambia hivi, kwani nyinyi hamuna akili? Muone William Ruto yeye ameweza kuunganisha eneo la bonde la Ufa, nyinyi akiwataka muweze kusambaratisha eneo la Mlima Kenya. Unajua kitu ambacho kimeweza kuchochea Rigathi Gachagua kuweza kuyazungumza haya ni kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara ya Embu. Vijana ambao walikuwa wamelipwa na Cecily Mbarire waliweza kuwashambulia, wakashambulia magari yao yakaharibika, kitu ambacho kimeweza kumkasirisha Rigathi Gachagua kuwaambia kwamba wacha kutumika na William Ruto, njoo tuweze kuzungumza kwa sauti moja. Hamna akili muweze kuona William Ruto yeye ameunganisha eneo la Rift Valley. Sasa hilo ndilo limeweza kumfanya Bwana Moses Kuria kumlilia Rigathi Gachagua kwamba aache kuwashambulia kina mama wa mlima. Lakini kabla Moses Kuria hajaweza kumwambia Rigathi Gachagua aache kushambulia Cecily Mbarire, vile vile angenyoosha kidole kuelekea kwa Cecily Mbarire, kwa sababu Cecily Mbarire ndio waliweza kutuma goons kushambulia mkutano wa Rigathi Gachagua ambao ulikuwa ni wa kampeni. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ni wazi kwamba Gachagua ameweza kumanage kuchukua eneo la Mlima Kenya. Ni ishara kwamba Gachagua sasa hivi yeye ndio kingpin, na ndio maana mtu ambaye anaitwa Moses Kuria amemwambia kwamba huenda wakafanya kazi pamoja. What are the reasons as to why Moses Kuria ameweza kuona ni vizuri sasa aweze kufanya kazi pamoja na Rigathi Gachagua? Number one, Moses Kuria ameweza kusoma kwamba wamekuwa wakitumika kwa muda mrefu kutenganisha eneo la Mlima Kenya, lakini wale ambao wanawatumika kuweza kutenganisha eneo la Mlima Kenya nyumbani kwao wanaunganisha. Wanaunganisha. Oh yes, wanaunganisha. William Ruto alianza kumtafuta Isaac Ruto aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bomet, akamleta ndani ya serikali. Sasa hivi ameweza kumleta Gideon Moi, amemleta ndani ya serikali. Imebaki Alfred Keter, hatujui iwapo atakuja ndani ya serikali. You know, in politics nothing is impossible. Interest ndio zinaangaliwa. Ndipo William Ruto atampea bwana Alfred Keter kazi, huenda akaweza kuingia ndani ya serikali. So hii hatua ya William Ruto kuungana na Gideon Moi ndio imeweza kumfanya bwana Moses Kuria kurealize kwamba ni wakati ambao wanapaswa kuweza kushikana kama eneo la Mlima Kenya, wazungumze kwa sauti moja. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Number 2, Moses Kuria amegundua kwamba yeye hana sauti eneo la Mlima Kenya. Hata Kindiki hana sauti. Mtu ambaye anasikilizwa ni mtu ambaye anaitwa Riggy G, na ndio maana anataka kufanya kazi pamoja na yeye. Lakini kabla hajaweza kujiunga na Rigathi Gachagua, Gachagua lazima aweze kujitahadhari, Aangalie, je, Moses Kuria amekuja kama mole? Moses Kuria anatumika na serikali kwenda kusambaratisha muungano wa upinzani au vipi? Number 3, it is either Moses Kuria ameweza kuona kwamba Riggy G na muungano wa upinzani ndio wataenda kuunda serikali ijayo. So Moses Kuria anataka kuweza kujipatia nafasi ya kwanza kabisa ya maybe akuje kuchaguliwa kama waziri, akuje kupewa kazi ndani ya hiyo serikali ya upinzani, na ndio maana yani hii serikali ambayo itakuja kuundwa na viongozi wa upinzani, na ndio maana anataka aweze kuingia kwenye kambi ya Rigathi Gachagua. Wacha tu niweze kukuuliza kwa moyo mkunjufu hivi, mpenzi mtazamaji. Je, utamkubali Moses Kuria waweze kufanya kazi pamoja na Rigathi Gachagua au Moses Kuria atakuwa ametumwa kuenda kusambaratisha muungano wa upinzani na William Ruto? Kwa sababu sote tunajua kwamba William Ruto sasa hivi kitu ambacho anataka kukifanya ni kusambaratisha muungano wa upinzani, wasisungumze kwa sauti moja. Wazo lako ni lipi? Unamwambia Moses Kuria njoo waungane na Gachagua au yeye anatumika kuweza kusambaratisha muungano wa upinzani? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.